Management ya NBS na wageni wetu kutoka balozi wa Italy. Watu wa statistics wana maelewano na nchi mbalimbali ikiwepo hii nchi ya Italy. Kwa hiyo kwa muda mrefu walikuwa wanaendelea kuzungumza ni namna gani wanaweza kuiunga mkono ofisi yetu ya statistics katika swala zima la kitehama, swala zima la furniture. Na furniture hizi ziko aina mbili, furniture zingine za tehama kabisa, na bahati mzuri toka walipoanza kuongea mwaka 2014 wanapokutana kwenye vikao vingine vya wataalamu wa statistics New York, hatimaye balozi ya Italy imeleta vifaa hapa. Kama mmeona hapa, wameleta furniture za kawaida, meza za IT, lakini wameleta viti vingi hapa, wameleta laptops, wameleta mashine za kufanyia photocopy, wameleta projector mashine, wameleta vitu vingi kwa kweli. Na kama tulivyosema, uhusiano wa nchi yetu na Italy ulianza zamani sana. Baada ya uhuru tu walianzisha ofisi ndogo ya ubalozi hapa mwaka 1961. Mwaka 1962 wakaanzisha ubalozi kabisa. Kwa hiyo uhusiano huu ofisi ya takwimu na serikali ya Italy utaendelea, na balozi ameeleza kwamba wataendelea kuongea kwa sababu lengo la matumizi ya takwimu sasa hivi yanazidi kukua. Watu wengi sana wanatafuta takwimu, na kama mtaona wenyewe takwimu inasema ukweli wa hali halisi. Tumefanya sensa juzi, tumemaliza, tunazo taarifa nyingi sana, na ni muhimu hizi zikafanyiwa kazi, zikaenda kwa wanaohusika, walengo wa aina mbalimbali. Na kwa matumizi ya takwimu mnaweza pia kuondokana na ugomvi mbalimbali, kwa sababu takwimu zinasema ukweli. Sio tu mtu uwezo wake wa kusema tu, lakini uwezo wa kusema yaliyo ya kweli. Kwa hiyo utakuta ofisi hii sasa inachukua nafasi kubwa sana ya kuweza kusaidia maendeleo ya nchi yetu na maendeleo ya watu binafsi, maendeleo ya mtu binafsi, maendeleo mpaka ngazi ya kijiji na kitongoji, kujua kwamba sasa ala, kumbe tunahitaji hospitali, tunahitaji maji, tunahitaji umeme. Haya yote yatatokana na takwimu zetu hizi ambazo zinatunzwa na kutengenezwa na ofisi ya NBS. Kwa hiyo msaada uliotolewa na serikali ya Italy kwa kuanzia ni muhimu sana kuendeleza kazi hii ya kusambaza, kupokea na kuweza kupeleka takwimu kunakohusika kwa wakati na kwa wakati hasa.
Mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu.